Bwana Yesu anasema atawabatiza kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi namshukuru Mungu tena mchana wa leo kwa sababu ya kuwezesha kila mmoja kufika mahali hapa kuyasikia yale mapenzi ya Mungu, na kwa sababu sote ni wana katika safari ya kuelekea kwa Mungu wa mbinguni.
Hivyo basi ya kwamba anaona Yesu afadhali huyu achague ambaye
Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu Mungu amewachagua katika uchache wenu na hata katika wingi wenu, na amewakusudia nyinyi mema yote katika meza yake, na katika kila tumaini ni kwa ajili ya uzima wa milele.
je, mimi
Bwana Yesu na asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu toka wakati alipotuumba mpaka mahali ambapo tumefika ni kwa neema yake.
kweli. Wakati utakapovua
Na ni ombi langu kwamba wakati ambapo tunapoendelea kukusanyika na wakati ambapo tunapoendelea kukutana katika vikundi vikundi, Mungu azidi kututumia sisi watumishi wa Mungu wakati ambapo tunaendelea kuwahimiza kwa ajili ya kwenda katika safari hii ya Mungu, kwa maana ndiyo makusudi ya Mungu, na anasema tusiache kufanya hivyo.
unapotea uwezo kanisa kwamba Yesu ama hivi hautakuwa tayari pole. Bwana malaika aliyekuumba hahitaji
Kila wakati tukusanyike mara kwa mara ili tuhimizane na tutiane nguvu katika safari ya kwenda mbinguni.
itakuwa
Bwana Yesu na asifiwe.
anashuka
Na ndiyo maana nikakusudia leo kwamba nisimame pamoja na wewe na tuhubiri na tujadiliane kuhusu macho ya kiroho.
nyumba Bwana utasikia
Bwana Yesu na asifiwe. Na nikiwa sijaenda sana, ningeliomba tu mtu anifungulie kitabu katika Yohana 9, ataanza hapo 1 na atamalizia pale 9.
nahisi alipue kile kitu ambacho ametumwa nacho. Bwana Yesu. Hivyo basi kila mmoja anastahili wito. Haleluya.
Nifungulie tu Biblia yako, twende katika kitabu cha Yohana 9, ataanza kusoma hapo 1 na atamalizia pale kwa 9, na Mungu atawabariki.
Anaendelea kusema hapa, basi kwa kuwa hali yake ni vuguvugu, ni Bwana Yesu asifiwe. Tena hata anasema hata hatuko hata huko kwa baridi wala moto, tuko vuguvugu.
Kitabu ni cha Yohana, mlango ni ule wa 9 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Nini ndugu? Kama uko vuguvugu, Bwana hapa mbele anasema nitaenda
Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
nje. Haleluya. Pengine utakuwa utakuta madhabahu hapa, lakini hatutaki kuona tena, utaona hiyo.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Utaiona hiyo, lakini kiroho Bwana amekutuma kabisa kabisa.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
Kwa hivyo siku ya leo ufanye hakikishe kanisani basi wote wanaokimbilia katika madhabahu wanakimbilia hali ambapo wabadilishe maisha yao na tena watembee na Mungu ili wafaulu
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa.
kama wale wanawake wale watano kanisani, wale madhabahu siku wakakaa, lakini walifanya kiwango, walienda na walitoa taa zao tena wakajibebea mambo.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Walikuwa Bwana, hawakuwa wajinga.
Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Bwana Yesu asifiwe. Hata hali kama itakuwa ni ndefu, njia itakuwa ni ndefu, lakini kwa sababu kuna msaidizi hapa kando, yeye ndiye atakayewatia nguvu.
Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
Ni huo mwito tunaoutaja, tunaozungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye, mimi ndiye.
Kwa hivyo endapo utakuwa vuguvugu, yaani mahubiri ni ule hauko katikati, Bwana hatakuwa katikati, anataka kujulikana umeegemea wapi.
Tumalizie hapo. Bwana Yesu na asifiwe. Leo nataka tuzungumzie kuhusu macho ama upofu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo nataka tuzungumzie kuhusu macho, nataka tuzungumzie na uwe na uungu wa kutafakari mambo haya, kwa maana nataka tuzungumzie kuhusu macho ya kiroho.
Basi 17 anasema Biblia anasema sina kitu chochote
Kwa maana watu wengi tunajua kwamba tuna macho na tunaona na tunasikia, lakini bado macho yale ya kiroho yanakuwa bado yamefumbika.
kujifanya wewe mnyonge, taji maana nini tena.
Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio maana nikawa nafananisha mambo haya na mtu kipofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu kipofu wakati ako kipofu na haoni, wala hajui chochote.
Ingawa unajua kila kitu Biblia nacho lakini anasema mtu wa
Bwana Yesu asifiwe, isipokuwa sauti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu asiyekuwa na macho hajui Pastor Kombe yuko aje. Bwana Yesu asifiwe.
pia
Lakini kila siku huja kanisani na ukaa pale, hajui je, Pastor Kombe ni mrefu, Pastor Kombe ni mweusi, ana mikono mingapi, ana vidole vingapi.
katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo yote, ingawa atazaliwa awe Katoliko, akue akachelewe, macho aone vizuri duniani,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu huyu Hajajaliwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Mkristo wewe wa leo ambaye uko katika kanisa na hauna kabisa macho ya kiroho.
lakini
Mara nyingine manabii wakisimama na wakiongea kuhusu ufalme wa mbinguni, uwanga unaona kana kwamba wanaongea historia zao, kwa maana wanayaongea mambo ambayo hujayatafakari hata rohoni.
ni mtu wewe ni hali kuona macho yake hata kuona
Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo hata rohoni hajaingia.
asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata hujayasikia wala hata hujapata ufunuo wa kuyaona kirohoni.
Watu
Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu kipofu. Mtu kipofu hukula tunda.
haja
Bwana Yesu asifiwe. Na anaambiwa anakula embe, lakini hajui embe linafanana namna gani.
kuimba Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Pasipo aambiwe tu embe uwanga ni la yellow na uwanga liko round, lakini analihisi katika kuligusa, lakini hawezi akaliona.
kipofu 8
Bwana Yesu asifiwe. Na ni sawasawa na hivyo, mtu ambaye ameishi kanisani, mtu ambaye ameishi kukaa katika uwepo wa Bwana, lakini ndani ya utu wake wa rohoni macho yake yamefumbukana.
mstari wa iliyo
Bwana Yesu asifiwe. Uwanga ni mtu ambaye katika hii safari haiwezi. Amen. Kwa sababu inatubidi Mungu atufunulie macho, tuache kuwa vipofu katika utu wetu wa rohoni, ili tuanze kuona yale mambo ambayo tumeandaliwa na Bwana katika roho.
kwanza ili tuwe
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tutasimama kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kulikuwa na huyu kipofu ambaye kila wakati alikuwa ni wakati ni kuomba.
tununue
Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yake yote alikuwa ametamani kwamba aone.
iliyo
Amen. Na wakati mmoja Yesu, wakati ambapo anapopita, wakakutana na ule kipofu.
tena
Hata wale wafuasi wake wakawa wanamuuliza Yesu, sasa mtumwa huyu ni nani aliyefanya dhambi kati ya huyu, ama ni yeye ama wazazi wake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, tazameni, mtu huyu hajafanya dhambi wala wazazi wake hawajafanya dhambi, ila kazi ya Mungu itimilike ndani yake.
mafuta
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatembea na akachukua tope, akatema mate chini na akatengeneza tope.
dhahabu tabia mpaka
Alipolichukua akaliweka kwenye macho ya yule kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia baada ya yule kipofu kupakwa lile tope, akaambiwa enenda ukaoshe uso wako, na kadri utakapouosha uso wako basi utapata kuona tena.
Roho Mtakatifu
Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu akatii na akatembea, akaenda akauosha uso wake, na alipouosha uso wake akapata tena kuona.
afadhali kazi naye
Amen. Lakini nataka utazame hivi kwamba kuna mwanadamu anaweza akawa na macho, lakini hata baada ya kuwa na macho akawa amezingirwa na tabia za anasa, akawa amezingirwa na Mafarisayo, akawa amezingirwa na watu ambao wana kila nia ya kumpotoza katika utu wa Mungu.
kumwona yote. Kwa hiyo uwe
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaambiwa baada ya huyu kipofu kuona tena, bado hakuendelea kuona utu wake wa rohoni.
tukawa hauko
Amen. Wale majirani zake wakaendelea kumzingira na wakataka kujua, je, mtu huyu aliishi akiomba, amepata aje kuona tena?
haleluya, sababu ya
Bwana Yesu asifiwe. Na wakamuuliza, wewe umeonaje? Kwa maana tunatambua kwamba kutoka kuzaliwa kwako wewe ulizaliwa ukiwa kipofu.
naye
Bwana Yesu asifiwe. Akawajibu akawaambia, ni yule Yesu aliyeniponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hakuwa ameweza kukutana na kumuona Yesu. Amen. Alipata macho ndio, lakini bado alikuwa hajamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
kula chakula kwa
Wakati ambapo amepata macho, ndio sasa washawishi wa dunia wanakutana na wao. Kila akitazama kushoto anakutana na watu ambao wanamshawishi ili yale macho ambayo amepewa ya kiroho yaendelee kuangamia na kudidimia.
maanisha kwamba katika
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alipoendelea, wakaendelea kumuuliza, amekufanya aje huyu Yesu?
Yesu anabisha tena
Akawaambia, amechukua tope na akanipaka na akaniambia, nenda ukanawe uso na utapata kuona tena.
yale
Walipoambiwa vile, hawakumwacha.
inamaanisha
Wakamchukua, maandiko yanatuambia ukiteremka hapo chini, na wakampeleka kwenye Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Alipowapeleka kwenye Mafarisayo, akakuta Mafarisayo wamemzunguka.
kazi amini kwa kumaanisha kwamba
Wakamuuliza Mafarisayo, je, huyu Yesu amekuponya aje? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, Yule Yesu amechukua tope na akanipaka machoni, akaniambia nikanawe uso na nikaona tena. Kwa mara ya pili akawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale Mafarisayo wakamwambia, na unatambua kwamba mtu huyu si nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe haya. Ni wakati tu umeokoka, ni wakati tu utu wako wa ndani umefunguka, na sasa watu wengi wanakimbia wakikushawishi vile ambavyo utaamini kwamba watumishi wa Mungu sio watu wa kutokana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema hawakumwacha mtu huyu, wakaendelea wakimshawishi, wakimwambia mtu huyu tunamjua na amekuja hapa ulimwenguni, na mambo haya anayafanya si kwa amri ya Mungu, bali kwa neno la kuvunja kila sheria ya Musa, na basi hafanani na matendo ya Mungu.
Awe yuko ndani haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yule kipofu alikuwa ameyapata na kuyaona yale yaliyokuwa amefanyiwa na huyu Yesu, akawaambia, mimi siyajui hayo, lakini neno moja tu ninalolijua ni kwamba huyu Yesu amenifanya kuona tena.
Shangaa utakula ya dhambi. Wacha tukupe hata
Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kumwambia, wewe je, unaonaje?
itakuwa ni nataka
Yeye akasema, sijui kama ni mwenye dhambi ama si mwenye dhambi, lakini jambo moja narudia kusema ni kwamba huyu Yesu amenifanya kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaanza kutokea vurugu katika ule mkutano. Watu wengine wakawa wanamwamini Yesu Kristo na wengine wakawa hawamwamini. Ule mkutano ukakatika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaendelea. Baada ya hapo tunaambiwa katika huo huo mkutano kulikuwa kuna Wayahudi bado, na wale Wayahudi bado wakaendelea kuwa na imani ya kwamba bado Yesu sio mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanya makutano, wakasema nenda utuitie mzazi wa huyu, huenda pengine wanatudanganya, mtu huyu hakuweko kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake wakakimbiliwa na wakakuja. Walipofika katika ule mkutano wakaulizwa, je, huyu ni mule mwana wenu? Wakasema ni kweli ndiye. Na mnamjuaje? Wakasema sisi tunajua jambo moja, kwamba mtu huyu alikuwa ni kipofu na tangu kuzaliwa kwake aliishi kuwa kipofu, lakini vile alivyoona hatujui ameona aje. Bwana Yesu asifiwe. Wale wazazi wakamwambia, wakawaambia wale Wayahudi kwamba mtu huyu ni mtu mzima, basi muulizeni yeye amepataje kuona. Walipoulizwa akasema vile vile kwamba nimeponywa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wakaingiwa na hasira na wakaamua kumfukuza yule kipofu. Yesu wakati ambapo yule kipofu alipofukuzwa, akapata habari kwamba yule kipofu ameweza kufukuzwa na Wayahudi. Na wakati ambapo alipokuwa akitoka akakutana na Yesu. Yesu akamuuliza, je, unaamini katika Yesu Kristo mwana wa Mungu? Yule kipofu akasema, nitaaminije ikiwa sijamuona? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo aliposema hivyo, Yesu akamwambia, basi amini ninakwambia kwamba leo umekutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ikawa ndiyo mara yake ya kwanza kukutana na kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea na Injili, kwa maana utu wake wa ndani wa rohoni ulikuwa ushafunuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana leo nimekuja nikwambie, na nataka tena msomaji aendelee kutusomea, kwa maana hapo 35 Yesu anaendelea kudhihirisha, anasema kwamba alikuja ili wale ambao walio na macho wasione, bali wale wasio na macho wapate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mafarisayo wakamuuliza, Rabii, je, wataka kumaanisha sisi hatuna macho? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ninasema huenda ukawa kweli una macho, huenda kweli una mtazamo na unasema kwamba wewe ni Mkristo kama vile Wayahudi walisema kwamba ni Wakristo, lakini utu wako wa ndani ukiwa wewe ni kipofu, huenda mambo mengi usiyaone, huenda mambo mengi usiyatambue, huenda tuzungumzie kuhusu ufalme wa Mungu wala usiutambue kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nisomewe kuanzia 35 na akomee mpaka 41.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, Umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naam, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwamba hukumu ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tunaona kabisa kwamba Yesu anaendelea kusema kwamba alikuja ili wale wanaoona wasione na wale wasioona wapate kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mafarisayo wakachanganyikiwa na habari hii na wakamuuliza, je, wataka kumaanisha kwamba sisi tu vipofu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakuwa anamaanisha hivyo, alikuwa anamaanisha upofu utu wako wa ndani wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Akazidi akawaambia, mwasemaje kwamba nyinyi mnaona ingawaje mna dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Utu wako wa rohoni, usipokuwa na macho ya kiroho ya kuona yale ambayo unayakusudia, baada ya wewe kumtumikia Baba wa mbinguni, baada ya wewe kuifanya kila kazi kwa ajili ya huduma ya Bwana, kamwe hutaufika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kunalo tamanio kwamba tupate kuona, kwamba tupate uisho mpya, tuweze kuona yale mambo ambayo Bwana ametufananisha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaendelea kutuambia hata Yesu wakati ambapo anapoendelea kufanya huduma yake, alienda akaingia mojawapo wa sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo alipoingia mojawapo wa sokoni, akaendelea kufanya huduma yake na akaendelea kufanya injili yake. Maandiko yanatuambia watu kila kona ya dunia wakamtambua Yesu kama nuru ya maisha yao, na wakawa wanaenda wakiokota viwete, wakawa wanaenda wakiokota wale walio na magonjwa ya ukoma, wale walio na magonjwa sugu, wakija wakimwambia Yesu, tumekuona, lakini twaomba jambo moja, kwamba hata ikiwezekana basi waruhusu watu hao wagonjwa waliguse angalau pinda lako ama mavazi yako wapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na umati wa watu wagonjwa ukawa umemzingira sana Yesu, na wakawa kila aliyekuwa anaenda akimgusa anapata kupona, kila aliyekuwa anaenda anamgusa Yesu anapata kuona, kila aliyekuwa anaenda akimgusa Yesu anapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia bado Mafarisayo hawakuacha kufumbika macho, wakawa ndio wanaona, lakini utu wao wa rohoni umefungamana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata Yesu, wakawa wanataka kumshtaki katika mambo aliyokuwa anayafanya. Wakamwambia, Yesu mwana wa Mungu, twajua kweli wewe ni nabii, lakini tuambie, yawezekanaje kwamba wafuasi wako wanakula chakula bila hata kunawa mkono? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika maandiko ya Musa tunaambiwa kwamba mtu angalikula chakula pasipo kunawa. Lakini Yesu akawatetea wafuasi wake akasema, nyinyi mnajua kuyanawa mkono, kwa maana mnajua usafi wenu wa nje, lakini wa rohoni hamko wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyinyi ni wasafi katika mwili, lakini ndani nyinyi ni wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaondokea, kwa maana alitambua kwamba hawa watu hawayajui yale ambayo wanayoyaongelea, wala hata utu wao wa ndani ya rohoni umefungamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo wafuasi wakamfuata Yesu, wakamwambia Yesu, tumesikia kabisa kwamba hawa Mafarisayo wanapanga kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaangalia akawaambia, angalieni, waacheni, kwa maana hawa Mafarisayo wamefungwa macho ya kiroho kuhusu mambo ya ufalme wa mbinguni wasipate kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wewe uliyefunuliwa macho, heri wewe uliyesimama tena. Unajua ni wapi ambapo unakoelekea, unajua siku yako ya kupata furaha katika Bwana na siku yako ambayo inayokuja ya furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lakini pasipo usaidizi wa Roho Mtakatifu, pasipo uwezo wa Mungu, utabaki kuongea kuhusu ufalme wa mbinguni wala hautautambua kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikaufananisha ufalme wa mbinguni na mtu kipofu. Kipofu hawezi akajua jambo lolote, hata mlango huu haujui unafananaje. Wewe unayaona rohoni na unajua hata mlango wa mbinguni unafanana hivi, malaika wanafanana hivi. Si mara yako ya kwanza kuongea na wao. Utukufu wa Mungu unafanana hivi. Kwa hivyo wewe ni mmoja katika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio leo nimekuja ili nikukusudie kwamba kama haujafika hapo, anza kuchukua hatua hata ya kufunga, ili ufike mahali ambapo unaongea na malaika, mahali ambapo unauona utukufu wa Mungu vile ambavyo ulivyofanana. Utu wako rohoni unachepuka kila uchao, wewe unasimama katika zamu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo sote tutakamilisha safari hii katika hali ya kuuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuweko na Stefano, na mara nyingi huwa ninawaambia hata kuenda kuna mtu mahali hapa, huwa wakati ambapo akiona mtumishi wa Mungu akiongea mambo haya, huwanga anakaa amechanganyikiwa, anashindwa, je, mtu huyu anazungumzia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana maandiko yanatuambia vizuri sana kwamba tunamuona Stefano wakati ambapo anaendelea na huduma yake, watu wengi wale ambao walikuwa vipofu wa rohoni waliona kana kwamba amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo wakati ambapo umeingia katika huduma ya kumtukuza Bwana, wale walio katika upofu wa rohoni huwanga wanaona kana kwamba umechanganyikiwa. Wakati mwingine nikawa ninaambiwa haya mambo ya kipingu huwanga ni ya watu wasiosoma. Amen.